Kabisa ni vitendo ambavyo tumeanza kuviona kwa vikiongezeka sana. Matumizi ya vyombo vya dola, vya taasisi za kiserikali kwa wazi wazi kwa lengo la kuipitisha CCM au kuhakikisha kwamba uwezo wetu wa kufanya kampeni unapunguzwa au tunazuiliwa kabisa kufanya kampeni. Vitendo vilivyotokea jana ni mfano halisi wa vitendo hivi. Jana tulikuwa tufanye mikutano 10. Tulikuwa tufanye mikutano Mkuranga, Kibiti, Ikwiriri Rufiji, Somanga, Kilwa Kivinje, Lindi mjini, Tandahimba, Newala, Masasi, na mkutano wetu wa mwisho ulikuwa uwe Nachingwea, mjini Nachingwea. Na kila mahali katika hizo sehemu 10 maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya watu walijikusanya. Lakini asubuhi wakati tunaondoka uwanja wa ndege kuanza safari yetu, tukapata taarifa, pilot wa ndege yetu akaambiwa kwamba hawezi akatua katika vituo viwili, hawezi akatua Nachingwea, hawezi akatua Nanyumbu. Nanyumbu ratiba yake ilikuwa iwe leo, lakini jana akaambiwa kwamba kuna kimbunga huko, hali ya hewa sio nzuri. Kwa hiyo ili kumwepusha mgombea urais na madhara yanayoweza kuhatarisha usalama wake au maisha yake, kuna kimbunga huko mikoa ya kusini, kwa hiyo hawezi, ni marufuku kutua Nachingwea na Nanyumbu, vituo viwili. Sasa Nachingwea, kwa mnaofahamu jiografia ya nchi hii, Nachingwea iko zaidi ya kilomita 100 magharibi ya Lindi, maporini huko, na Nyumbu iko karibu, iko zaidi ya kilomita 200 kutoka hapa, ukielekea njia ya Songea, unapita Masasi ndio unaenda Nanyumbu, katikati huko. Kimbunga kinachotokea baharini kinafikaje Nachingwea na Nanyumbu bila kwanza maeneo yaliyoko pwani? Kwa ilikuwa ni kisingizio cha kijinga sana. Lakini wakamwambia huwezi ukaruka kwenye hivyo vituo viwili, vituo vingine ruksa. Tukashauriana, tukamwambia basi kama hatuwezi kwenda kwenye hivyo vituo viwili kwa sababu ya hicho kimbunga, basi hatutaenda huko, tuendelee na hivi vingine. Wakasema mpaka turekebishe hiyo ruti, irekebishwe kuondoa hayo maeneo mawili, na ruti inabadilishwa kwa mpaka wa printi nyingine, na itachukua muda.